Malizia, taarifa ya msiba imekuwa ni ghafla, pengine ulikuwa unafahamu kwamba mzee wetu alikuwa anaumwa?
Hapana, nimeona hata watu wanasema tukiposti kusema mzee wetu apumzike kwa maana nini, watu wana argument za kwamba amsaidianagi kipindi mtu anaumwa, amsaidianagi kipindi mtu anauhitaji. Leo mnakuja hapa mnasema pumzika kwa amani na nini. Ukweli ni kwamba kipindi cha matatizo familia inaweza ikachagua kuwa ni siri, ikawa ni privacy ya familia. Mzee wetu kipindi anapata maradhi, kipindi anaugua, na niseme tu kwa watu ambao hawakuwa karibu ni asilimia 99 hawakufahamu. Kwa hiyo yawezekana kabisa pale ambapo ungeweza kusaidia usiweze kusaidia kwa sababu ulikuwa ufahamu. Changamoto ni kwamba Watanzania tuna kasumba kubwa sana. Mtu akitoka akatangaza kipindi alichopitia changamoto, yani labda maradhi na nini, watu wengi wanasema ah, nyie wasanii mkiugua kidogo tu mnataka kuchangiwa, mnataka kusapotiwa. Asipotangaza pia, ikitokea bahati mbaya akapumzika kama hivi, ah, wasanii hamsaidiani, alikuwa anaumwa, watu mlikuwa kimya. Hapana. Mkiona mtu amefanya hili jambo kuwa private kipindi cha changamoto, jua hajataka attention za media, hajataka attention za vitu vyovyote. Kwa hiyo ikitokea akapumzika na watu wakawa kweli hawakuwa wajui, tunapokuja kushiriki kwenye swala la msiba, sio kwamba tunashiriki kwenye msiba kuliko tunaposhiriki kwenye matatizo mengine. Hapana, ni familia ilichagua nini kipindi cha ugonjwa. Kama familia ilichagua kipindi cha ugonjwa iweke jambo private, tuheshimu, tujue kwamba familia imetaka hili jambo liwe private, wamhudumie mgonjwa. Kama ikiwezekana jambo la ugonjwa likakufikia ukachukua hatua, na wewe usitoke nje ukaanza kutangaza kwamba fulani anaumwa, unatakiwa kumsaidia. Hapana, ni hili ni jambo la kifamilia sana. Inapofikia hatua kama hii, tunatakiwa tuheshimu familia na uamuzi ambao familia inao. Ikifika swala la msiba, lina option. Ndio maana leo unamuona kila mtu hapa, ni kwamba hatuna budi kuja kumpumzisha ndugu yetu ambaye tumemfahamu, tumefanya naye kazi, tumempenda, ametufanyia kazi kubwa na tunaheshimu ile nafasi yake. Kwa tunapokuja kwenye swala la msiba, sio swala la option tena. Familia, hata msiba familia haiwezi kuficha. Anapopumzika mtu ambaye alikuwa maarufu kama huyu, familia nayo inabidi iseme jamani, mtu wetu kapumzika, jamani, twendeni tupumzishe.
Shukran sana brother Koyo, lakini kwa niaba ya wanahabari ambao tumefika hapa, endelea kuwashika mikono vijana wengi mtaani ambao wanatamani kufika kwenye hatua ambayo tayari imeshafika, lakini pia kwenye stage kubwa.
Na sisi tunaomba Mungu aendelee kutushika mkono na aendelee kututia moyo tunaposhikana mikono tuweze kuwa mikono tunayoshikana iweze kuwa na msaada kwenye familia zetu na jamii nzima inayotuzunguka. Mungu awabariki sana.